Bwana, kuna show zinapigwa kule Rukwa kule.
Rukwa huko ndio.
Sio mchezo, kianzia Katavi kule.
Na wakati mheshimiwa akiwa pale Katavi alizindua pia hospitali moja,
Ndio.
Kabisa, yeah.
akatoa wito bwana kwa wazazi na walezi kwamba waendelee pia kuwahimiza watoto wasome.
Ndio.
Alipita kwenye wodi moja ya mama wajawazito na ambao pia wameshajifungua, kakuta yani kwenye ile ambao yani ambayo upo kuanzia miaka 25 ni mmoja tu.
Ndio. Kabisa.
Mtakumbuka pia tulizungumza kuhusiana na kiwango ambacho kipo ambacho ni cha watoto wadogo ambao yani wale ambao ni wa chini ya umri wa miaka 18 ndio
Nashtuka.
Ndio.
wanapata ujauzito kule Rukwa.
Yes.
Yes.
Sasa kile unajua kilimfanya akashtuka kidogo na akasema hali hii si nzuri.
Ndio. Kabisa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu wanaopata mimba ni watoto wadogo na huyu bado pia mwenyewe anahitaji kulelewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata kumlea mtoto ni ngumu. Kwa hiyo anaweza akaenda naye nyumbani, akirudi pia mtoto ana changamoto za kiafya, lakini pia anaweza akapata mtoto ambaye pia naye ana changamoto za kiafya.
Ndio.
Kwa sababu tayari ule sio muda sahihi wa mtu yule kijana kupata mtoto, unaelewa. Na moja kati ya vitu ambavyo vilitajwa kwamba vinapelekea hali hiyo kule Rukwa ni pamoja na ishu ya mila.
Yes.
Okay, ndio.
Ah, mila.
Watoto mabinti wanaolewa wakiwa wadogo sana.
Wadogo ndio.
Wanaanza kujihusisha na mapenzi
Ukiwa na umri
Wakiwa na umri
sio na wakiwa wadogo.
mdogo.
wadogo. Na ndio maana pia yanatokea matokeo ya ujauzito, wanakwenda kujifungua wakiwa wadogo sana.
Na ndio maana pia kuna kasi kubwa ya ishu za udumavu.
Hatari.
Cha kusikitisha unaweza kukuta wale mabinti wanapata ujauzito wakiwa wadogo, lakini wanaowapa ujauzito ni watu wazima.
Hatari. Ah, kabisa.
Wakubwa kabisa, majibaba.
Hilo si makubwa.
Ambayo unajiuliza ujana wao yalikula na nani?
Nani ndio.
Uzee wao yanataka yale na watoto wadogo. Mimi nakasirikwa sana na hili. Hatari sana.
Mzee wewe umekasirika tayari.
Sijapenda kabisa.
Leo alikufurahisha.
Vitamini asubuhi. Vitamini asubuhi.